Yanayofungamana bado na uhuni. Muungano wa upinzani sasa unaitaka mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kuingilia kati na kumchunguza Rais William Ruto kuhusu visa vya uhuni kwenye mikutano ya kisiasa. Wakizungumza hii leo, viongozi hao wanasisitiza kuna ushahidi wa kutosha kuwa asasi za serikali zinashirikiana na wahuni kusababisha machafuko nchini. Aidha, wamesema wataanzisha majukwaa ya raia ili kuwahusisha Wakenya kuhusu swala hili. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Machafuko yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Homa Bay siku ya Jumapili baada ya vuguvugu la Linda Mwananchi kuzuru kaunti hiyo, kando na misururu ya visa vya uhuni vinavyozidi kuzagaa kwenye majukwaa ya siasa, kulingana na upinzani, yameafikia viwango vya mwingilio wa mahakama ya kimataifa ya ICC iliyoko jijini The Hague, Uholanzi.
We call upon the office of the prosecutor of the International Criminal Court, ICC, to closely monitor developments in Kenya and to undertake a preliminary assessment of whether credible information exists warranting examination under the Rome Statute, especially against the person bearing the greatest responsibility, namely President William Samoei Ruto, a former ICC indictee, and to review and determine the status of the previous charges against him.
Mkondo huu wa kuhofisha sasa umegeuka kuwa wa kawaida, hasa kwenye mikutano ya hadhara ya wanaupinzani, ikiwemo kinara wa DCP Rigathi Gachagua, naibu kinara wa Jubilee Fred Matiang'i na sasa vuguvugu la Linda Mwananchi wakijipata kikangoni. Licha ya Rais William Ruto kutoa ahadi ya kutia kikomo uhuni, bado wanaonekana kukita mizizi hata zaidi na hata kudaiwa kushirikiana na asasi za usalama.
Goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job.
William Ruto and his militia are an existential threat to our democracy.
Katika tukio la Jumapili huko Homa Bay, zaidi ya watu 50 walijeruhiwa wakiwemo maafisa wa polisi, viongozi wa Linda Mwananchi wakisisitiza kuwa sasa watawahusisha Wakenya kwenye mchakato wa kutoa ushahidi katika mahakama ya ICC.
We are calling on people of goodwill to join us in forming a people's forum for electoral preparedness that will be coordinated by the former Chief Justice, Honorable David Maraga, former Attorney General, Honorable Justin Muturi, and Honorable Caroli Omondi.
Alan Ochanda, KTN.
Tusalie kwenye hilo. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amefanya kikao na